Bwana, umo labda vilivyozidi viungo viungo tu, lakini uji ni kama zamani. Si unajua kadi siku zinaenda kuna vitu unaongeza ongeza ili wateja wasikuchoke.
Navisikia vitangawizi vitangawizi vigiligilani. Kuna kitu.
Kwa hiyo niwe nakupitishia.
Huo unaniletea, yani kibidi nataka niwe wa kwanza. Yaani ule uji wako unaopika asubuhi na mapema, uje hapa naletea na kuwa nauzindua mimi. Nikishakunywa ndo nawapelekea watu wengine. Sawa.
Haya bwana. Achana nayo bwana.
Kwa nini tena?
Hivyo unavyoona kabisa mimi nachukua hela yako. Wewe hiyo baki nayo. Siku nyingine ikitokea mimi labda nimekwama huko nitakwambia. Au huko mbeleni ukianza kunipa nitakuwa napokea, lakini sasa hivi ninakushukulia kama staff tu.
Ah, Cindy, unajua hiyo ni biashara. Ninavyokupa hivi naenda kuongeza mtaji mwingine ili maisha mengine yaendelee. Sasa unakataa kwa nini?
Hamna, usijali, achana nayo.
Basi inshallah nitaenda kuitoa sadaka hii.
Kwa hiyo hapa sasa mimi ngoja nitoke. Maana unaniona hapa na uji wangu, niende nikamalizie malizie. Kingine bwana, jitahidi ndugu yangu. Humu ndani atakabadilike mudi. Unajua wewe hapo umeshabadilika sasa hivi, shem mmoja mzuri. Hutaki kuishi mazingira haya bwana. Hata tia wavu, vipazia na humu ndani pabadilike bwana. Sio vizuri kuishi hivi.
Ni kweli Cindy unachosema. Maana nimerudi, sijaanza bado kazi. Nipo tu natoka madrasa narudi nyumbani, madrasa nyumbani. Kwa hiyo upo huo mpango. Mungu akijalia inshallah tutaweka sawa madirisha, rangi rangi nini, mazingira yawe mazuri.
Haya sawa, Mwenyezi Mungu akujalie tu. Mimi basi ngoja niende zangu. Si unajua tena nitakiwa nikamalizie uji wangu hapa, mambo mengine yaendelee. Ila una uji hapo kwenye ndevu. Na hapo juu.
Hey.
Ehe, hapo pembeni.
Na hapa. Yaani bila wewe nisingejua kabisa. Ndio haya mambo unajua kuishi mwenyewe. Ningetoka hapa madrasa huko alifa tateni ani mwisho wa siku nde ustazi una uji.
Haya bwana, mimi ngoja niende.
Cindy. Samahani. Hivi hujapamisi?
Nini?
Mazingira ya humu ndani.
Ila Mudi bwana. Hivi bado hujakuwa tu. Hujaacha hayo mambo yako. Mimi naenda bwana. Tutaonana siku nyingine mshikaji wangu.
Wewe, mbona unanuka jasho sana wewe? Alafu hii nguo tangu umevaa leo sina siku ya tatu. Mbona hujabadilisha nguo? We Manyanya.
Kaniwekee maji ya kuoga.
Manyanya. Wewe una nini? Alafu jana hujanipigia simu siku nzima, nimekaa nasubiri simu yako hukunipigia. Mimi mwenyewe nikawa naogopa kukupigia, nikajua upo na mke wako. Vipi? Manyanya.
Wewe si nimekwambia kaniwekee maji au?
Alafu mbona kama unanukia pombe wewe, unakunywa pombe? Sasa kabla sijakuwekea hata hayo maji, unabidi kwanza ule, alafu ndo nikuwekee maji ukaoge.
Sasa nimekuandalia chakula iko cha moto. Jitahidi yule ili upate nguvu. Ngoja mimi nikakuandalia hayo maji ya kuoga. Sawa? Umenielewa?
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati.
Manyanya. Sasa mbona chakula chenyewe hujala muda wote? Umekaa tu na kiangalia angalia mpaka kinapoa. Una matatizo gani? Wewe Manyanya, wewe una matatizo gani? Eh? Unajua hata mimi mwenyewe unanitisha, unanikosesha hata amani. Basi kama ni mimi nimekukosea niambie.